Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, lipewe sifa na litukuzwe. Ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, na kusalimu mahali pale ulipo. Naitwa Mtume Maliyabwana. Najua watu wengi wametamani sana kusikia ni kitu gani Mungu anazungumza na mimi kuhusu taifa la Tanzania. Haleluya. Sio kusema kazi ya unabii sio kazi ambayo tunaifanya kwa sababu kufanya tu, bali tunafanya kadri na kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Na ninajua miaka kadhaa iliyopita niliongea na ndugu zangu wa Kenya kuhusu yale ambayo Bwana alikuwa ameniambia. Na tunajua yote yale yalitimia. Miezi kadhaa iliyopita kama sio mwaka jana, niliambia Watanzania kuhusu yale ambayo pia Bwana anayataka, na ilikuwa ni kuhusu madaraka ambayo yalikuwa kwa kipindi hicho Bwana anataka kuyaondoa, na kwa kuwa ni madaraka ya kipepo, lazima watu wakae kwenye maombi wakiombea sana taifa ili Bwana apate kuinua uongozi. Na katika watu ambao Bwana hakufurahiwa nao au ambao hafurahiwi nao ni kiongozi wa nchi ya Tanzania, rais wa nchi ya Tanzania. Sasa na ninajua baada ya miezi mwaka tunaona taharuki ndani ya Tanzania zimekuwa nyingi. Tunaona wapo maaskofu wanaofungiwa makanisa. Tunaona wapo watu wanapigwa kwa ajili ya imani ya Kristo. Tunaona watu hawana amani tena. Imekuwa ni tofauti sana na vipindi vya mzee Magufuli. Sasa najua watu wengi sijui kama waga ni hali gani, sijui kama waga ni roho ya shetani. Hapa pia niweke sauti, sitaki shetani aingilie sauti, aje kuharibu sauti. Watu wengi huwa wanafanya wakiona Bwana amenipa labda ujumbe kuhusu nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, huwaga wanachukia, sijui huwaga ni nini, huwaga wanachukia. Wana wengi watasema wewe sio Mtanzania, kwa nini hautabiri kuhusu nchi yako? Nishatabiri sana kuhusu nchi yangu, na hata kipindi nilikuwa ndani ya nchi yangu niliwaambia habari ambazo mambo ambayo yanatokea, mambo ambayo Bwana anayataka kwao. Na hata mwaka jana na miezi kadhaa iliyopita tena, maana kuna maunabii mengi, lakini hayo maunabii huwaga hamchukui muda kuyasikiliza, na pia nayo pia yanatimia vile vile. Kama kulikuwa unabii ambao Roho Bwana alikuwa ametoa kuhusiana na viongozi wa Kongo, watapigana wao kwa wao, na adui wa Kongo watapigana wao kwa wao. Na kweli kwa muda huu kumekuwa vita vingi sana vikali kati tena ya uongozi ule ule wa Kongo, tuseme kati ya adui hata na maadui wa Kongo wenyewe hao tena wameanza kupigana, hawaelewani. Hata wakubwa wa wazalendo nao pia waliuana wao kwa wao. Kufuatana, kulikuwa mmoja ameanza kuchukua rushwa, wengine wachukua rushwa. Sasa jiulize, nilijuaje hayo yote mambo yatatokea wakati mimi nilikuwa USA? Na lakini pia Watanzania ambao waga wanachukizwa sana ninapokuja kufichua hizi siri, pia gundua wao ni maagent wa Ibilisi. Hawafurahii siri za shetani ziweko wazi. Lakini pia kingine wanasema kuelewa, mimi nimekulia Tanzania. As a matter of fact, nimekuwa Tanzania miaka ambayo nimeifanya Tanzania ni miaka mingi kuliko miaka ambayo nimeifanya Kongo. And Wakenya nao pia labda kuna wengine, ila Wakenya ndio ambao waga wanafurahia sana Bwana anaposema na mimi kuhusu nchi yao. Na ninatamani tu kila mtu achukue nafasi ya kuchukua haya maujumbe na kuyaweka mikononi mwa Bwana, kwa sababu sina nguvu mimi ya kugeuza matokeo ya ujumbe, sina nguvu ya kugeuza matokeo ya unabii, lakini nina uhakika kwamba tunayo nguvu kama wana wa Mungu, tunayo nguvu ya kumuita Bwana na Bwana akatusikia. Hicho ndio kitu ambacho ninawaomba tu. Hivi sio vitu ambavyo vya kusikia eti vya kuleta umbea au nini, hapana. Sio vitu ambavyo vinaongeleka kwa niaba, ni vitu ambavyo vinaongeleka kwa niaba ya mahitaji ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaposhuka kwenye magoti, Waombee nini? Wana wa Mungu wanapomwita Bwana wamwite Bwana kwa kauli zipi, kwa njia ipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza ni ule ule wa kwanza kwamba Bwana hafurahii, asema Bwana wa mabwana, sifurahii, sifurahii kiti cha madaraka, kimenichukiza, ni chukizo kwangu, asema Bwana wa mabwana. Sifurahii rais wenu, sintaki, asema Bwana wa mabwana, kwa maana amekuwa kinyongo kwangu, amekuwa na harufu mbaya kwangu, asema Bwana wa mabwana. Nia na mbinu zake nazifahamu, kazi yake ya sirini naijua, ninaielewa, asema Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ondoweni, ondoweni, ondoweni madaraka hayo kwa kunililia mimi Bwana wa mabwana. Nitawasikiliza katika giza, katika dhoruba, katika vita. Mimi Bwana wa majeshi nitawasikiliza, asema Bwana. Nitawasikia kutoka mbali. Jibu litatoka mbali, lakini litafika kwa muda mwafaka, asema Bwana wa mabwana. Msikubaliane, msikubaliane, msikubaliane na mapicha na manyimbo na maneno anayoongelewa na wale ambao wanalipwa kwa ajili yake, waimbaji wanaolipwa kwa ajili yake, wasimamizi, wabunge wanaolipwa kwa ajili yake, ili wamsafishie sura, ili wamweke kama yeye ni mtu mwema kwenu, asema Bwana mabwana. Kama ilivyoandikwa, waovu wanapotawala watu huangamia. Waovu wanapotawala katika taifa, watu wangu huangamia. Watu wanapochagua uongozi bila kumshirikisha Bwana Mungu wao, watu huangamia, asema Bwana wa mabwana. Nimemuonya Gwajima. Gwajima nilimuonya mara nyingi, lakini hakunisikia. Gwajima alifikisha siasa kwenye kiti cha uongozi kitakatifu cha kanisa. Alileta siasa kwenye madhabahu, alitaja majina ya wale wanaolichafua jina langu katika nchi ya Tanzania na akawasifia katika madhabahu, asema Bwana wa mabwana. Kwa hiyo Gwajima hataishi maisha ya amani wala maisha ya furaha, na imenenwa na manabii wa uongo, Gwajima atakuwa rais, Gwajima atakuwa hivi. Hatakuwa rais. Mimi Bwana ninasema hatakuwa rais, kwa kuwa amelichafua kanisa langu, asema Bwana wa mabwana. Sio kila kitu anachokifanya ni kibaya, kwa maana hata waovu wengi wana mazuri yao. Mimi Bwana siangalii mazuri ya mtu, bali ninaangalia moyo wake unaniamini mimi kwa kiasi gani. Kwa maana moyo wa mtu ukiniamini mimi kwa kiwango kikubwa, basi na matendo yake yatakuwa makubwa na mazuri mbele yako. Viongozi wa madini, viongozi wa makanisa wameacha njia zangu, na wengi wao wanakula hela ya chini chini. Kwa hiyo kunazo ajenda nyingi za sirini zilizoandaliwa, zikiwemo ajenda za ushoga, zikiwemo ajenda za kuuzisha nchi, zikiwemo ajenda za kuuzisha watu, zikiwemo ajenda za kuuzisha mali ya nchi. Zote hizo Zipo, zimewekwa, zimeandikwa kwenye makaratasi, lakini kinachozuia ni maombi ya watakatifu, kwa maana bado wapo wale ambao wanainuka kwa ajili ya kupinzana, kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kukataa kauli na lengo na nia zao. Lakini mimi nawaambia chochote kile mtakachokiomba, enyi wana wa Mungu, nitakitenda kwa niaba yenu, asema Bwana wa mabwana. Wapo watumishi wangu ambao niliwapa uweza wa kuiongoza nchi ya Tanzania, lakini walitumaini sana ndani ya ujanja wao, wakanisahau mimi Bwana. Ole kwenu, kwa maana ninaona vita ni vingi kati yenu. Ole viongozi wa makanisa, kwa maana ninaona vita ni vingi kati yenu. Wengi mnatumikia utajiri, wengi mnatumikia mali, wengi mnatumikia mionekano. Huyu anashindishana na huyu, ni yupi ndiye ambaye ana gari nzuri zaidi? Huyu anashindishana na mwenzake, yupi ndiye ambaye ana kanisa kubwa na bora zaidi? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba kanisa iwe kubwa, magari yawe mengi, hoteli ujenge nyingi, lakini usipojijengea nyumba katika ufalme usioonekana, yaani ufalme wa Mungu, ni sawasawa na bure. Kwa hiyo asema Bwana, kwa kuwa uongozi umeniacha mimi, niliwapa amani kwa muda mrefu, asema Bwana wa mabwana. Mtashuhudia roho wa vita. Hili litakalokuwa ishara kwenu. Roho wa vita, roho wa mauaji atatawala ndani ya nchi ya Tanzania, asema Bwana wa mabwana. Mtashuhudia vita, mtashuhudia mauaji, mtashuhudia marumbano na maandamano makubwa, asema Bwana wa mabwana. Ole, ole kwako Tanzania, ole kwako taifa, ole kwako kiongozi. Ninakuonya, ninakuonya, geuka, geuka, asema Bwana wa mabwana. Amina. Haleluya. Horagosha tarabaseke rotremose tramoshaka rabababa sirirabose karabababa. Haleluya. Rabose kandarabose. Haleluya. Urabosarabosha. Trigosha, trigosha. Haleluya.